Wako watu kwenye maisha yao hawajawahi kula ubwabwa Ikulu, lakini waliingia kula ubwabwa Ikulu kwa sababu ya Yanga. Na ndugu yangu Mafulango, sijui kwa sababu ulikuwa mbali, ningekualika uje kula ubwabwa.
Nitakuja kwenye sherehe.
Kuna watu waliingia mule ambao hawakutakiwa kuingia, wewe utakuwa uingie kwa sababu umesifia jambo la heri na jambo la taifa, utakuwa uingie ule ubwabwa mule. Kuna watu walizamia wakaenda tu kununa mule, lakini walikula ubwabwa. Na msimu ujao tunakwenda timu nne. Timu zile zishajipanga tayari. Yanga, Simba, Azam, Singida. Hii sasa ni mission ya taifa. Yaani tulichokiachieve Yanga msimu huu, msimu ujao inabidi iwe mission ya taifa. Timu zote nne tukwepe aibu kwenye michuano ya kimataifa. Twende tukapambane kwa ajili ya taifa letu. Yaani huo ndio wivu mzuri, wivu wa kusukumana kwenye mafanikio. Itokee mechi hapa ya Mungu mengi, finali pale ligi ya mabingwa Simba na Yanga. Home and away kwa Mkapa leo, wiki ijayo kwa Mkapa tena. Tunapiga, inawezekana. Itokee Confederation kule finali Azam na Singida Big Stars. Ndio target bitu ziwekee timu za Tanzania. Woga woga utuutoe tena. Kwamba kule sijui kuna wenyewe, hakuna wenyewe, ndio sisi twende tukapambanie kule. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu ambao tutakwenda kuwakilisha ligi yetu msimu ujao kwenye michuano ya kimataifa. Mission yetu ni kufika mwisho wa mashindano. Iwe ni Yanga, ni Simba, ni Azam, ni Singida Big Stars. Sisi tunakwenda kimataifa. Mission yetu ni kufika mwisho wa mashindano.
Niliwaambia mtafanya vizuri kimataifa, mtakuja Mbeya, tutakaribisha kucheza wote kuku kishingo. Na nilikuwa naongea na wachezaji wangu tangia tukiwa njiani Sumbawanga kwamba wenzetu Mbeya City wameshindwa kumalizia ugali waliokuwa nao mdomoni. Sisi kama club jukumu letu kuhakikisha mashabiki wa Mbeya wanafurahi kuweza kucheza mchezo huu. Na sijui karibu mliwaza nini ratiba inavyotoka kwamba Prisons atamaliza na Yanga mchezo wa mwisho. Nafikiri ilikuwa ni shughuli tu kwamba kwa sababu Yanga mchezo wa kwanza alipoteza Mbeya na ligi inamalizika kesho, basi itapendeza kama mchezo wa mwisho pia akipoteza Mbeya. Nafikiri kama club tuko tayari kufanya hivyo, na nikuhakikishie tu ALLY Kamwe mechi itakuwa nzuri, hakutakuwa na kukamiana, kuumizana, najua mna mechi ya finali, lakini tunajua mtafungwa. Goli ngapi hatujazijua bado, lakini mimi naamini mechi itamalizika kwa Prisons kushinda. Na waandishi wa habari niwahakikishieni, mechi ikiisha mimi nitakuwa tayari kuzungumza kwa matokeo nawaambieni. Kama klabu yangu tumeshinda mechi 5 mfululizo. Mara ya mwisho tumefungwa ilikuwa Februari 25 kwenye ligi kuu. Lakini kufungwa katika mashindano yote tumefungwa mara ya mwisho Machi 3 dhidi ya Yanga katika mchezo wa FA. Kwa hatuwezi kufungwa mara mbili na Yanga. Tutakwenda kupambana kwa ajili ya club, tutakwenda kupambana kwa ajili ya heshima ya jeshi la magereza chini ya CGP Mzee Ramadhani Nyamka na heshima ya mashabiki wa Tanzania Prisons, wadhamini wetu na wana Mbeya kwa ujumla. Kama club tupo tayari kupambana kwa dakika zote 90 za machozi, jasho na damu. Kucheza na timu ambayo kwanza wanaamini kufungwa kwao ni kitu kigumu ni jambo pia zuri sana. Kucheza na timu ambayo ni bora, ambayo kesho vyombo vya habari vingi barani Afrika vitaonyesha mchezo huo, ni faida pia kwa wachezaji wetu wa Tanzania Prisons ambao watakwenda kujiuza wao wenyewe. Sasa watakwenda kujiuza kwa namna gani? Ni kucheza mpira ambao utamvutia kila mmoja, mpira ambao utaonyesha kupata matokeo, na jambo zuri ni hilo.
Hii ndiyo Patrick Mission High School, mabingwa wa masomo ya sayansi, matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2022. Pia mabingwa wa masomo ya biashara na masomo ya lugha na sanaa kimkoa na kitaifa, kidato cha 6 miaka minne mtawalia.
Shule imeshika nafasi ya 6 mkoa wa Dar es Salaam mwaka 2022. Imefaulisha kwa daraja la kwanza na la pili tu.
Pia imetoa wanafunzi watatu wa daraja la kwanza nukta saba.
Shule yetu tumeanza kutoa nafasi, tumeanza kutoa fomu za kidato cha 5 na kila Jumamosi tunafanya mitihani ya kujiunga kidato cha 5. Fomu zinapatikana Msimbazi Center duka namba 9. Shule yetu imetoa daraja la kwanza na la pili kwa matokeo ya 2022 na shule ikawa ya 7, lakini imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, imetoa mtoto wa tatu Tanzania nzima masomo ya biashara, lakini imewahi toa mtoto wa 7 Tanzania nzima katika masomo ya lugha na sanaa. Tunawachukua watoto wote wa michepuo ya biashara na michepuo ya lugha na sanaa. Karibuni sana wote.